Watu watatu wamefariki dunia na wengine sita kujeruhiwa vibaya katika eneo la Sakina jijini Arusha baada ya basi linalomilikiwa na kampuni ya SAIBABA lililokuwa katika majaribio kugongana uso kwa uso na lori ambalo lilikuwa likitokea eneo la Oldonyo Sambu wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Jamila Omar.
Basi hilo lenye namba za usajili T 720 ADE liligongana na lori hilo lenye usajili namba T 742 CRS, ambapo kwa muda wa ajali hiyo wanadai ajali hiyo ilitokea majira ya saa 9 alfajiri wakati basi la SAIBABA lilipokuwa likifanyiwa majaribio na fundi aliyejulikana kwa jina la Athumani Sadeki, na ghafla lilizimika taa zote za mbele, poteza mwelekeo, na ndipo lori hilo lililokuwa limebeba shehena ya karoti.
Huyu dereva alikuwa anatest gari, anasema fundi alikuwa anatest gari ya SAIBABA. Alipokuwa ametest, ametokea Mianzini kuelekea Ngaramtoni, akawa amepiga bumps, hii bumps hapo ikawa taa zikasema ghafla, taa zikasema ghafla, ikawa gari imehama.
Ya kenta iliyotoka Oldonyo Sambu kuchukua karoti wakati inaleta mjini, na hii basi ilikuwa inatestiwa. Sasa baada ya kutesti ndio ikakutana na kenta na ikabahatika ikawapiga na kuwaua watu.
Channel 10 inafanya jitihada za kufika katika hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ambapo uongozi wa hospitali hiyo unashindwa kutoa ushirikiano wa aina yoyote licha ya majeruhi na miili ya marehemu kuripotiwa kufikishwa katika hospitali hiyo, huku kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Liberatus Sabas akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo na tayari dereva wa basi anashikiliwa polisi.
Ile basi lilikuwa linatengenezwa, haya mabasi yanayorudi jioni yanatengenezwa usiku mzima, umenielewa?
Ndio.
Hilo basi la SAIBABA. Sasa inaonekana fundi alikuwa analitest, yule fundi akayumba. Kwa hiyo akahama, akahamia upande wa ile fuso, ndio aliyosababisha hiyo ajali.
Kwa mujibu wa kamanda Sabas, majina ya marehemu hao ni Novo Joseph ambaye ndiye alikuwa dereva wa lori hilo. Wengine ni James Kaya na Peter, wote wakiwa abiria wa lori hilo. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.